Hapo hivi. Mama Mlai. Aya, aya, asante sana.
Murio muno. Butula hai. Patia Mary. Aeke pamoja. Amenifuata na pesa, nimemwambia ngoje. Wamama hai. Wazee mwa. Vijana ria. Vijana sema power. Power. Hiyo power ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanatupenda na nyinyi mnahakikisha wanapata two term. Hapa Lugulu Ward iko Butula ama iko wapi? Iko Butula. Hapo Lugulu Ward kuna njia tarmac ambayo President Ruto ame launch, inaenda mpaka inatobokea kule Nambale. Ikitoka Nambale inaenda Teso South through Amukura. Ikifika Amukura inaenda Kocholia, inaenda mpaka Teso North. Na hapa Ganjala mahali naishi Matayos, kuna njia inatokea Ganjala inaenda Sioport mpaka kule Budalangi. Yaani njia yenye itamalizana na Busia County. Nasema mwenye anatukumbuka na sisi tutamkumbuka. Wajana power, wamama hai. Naitwa Catherine Nahabi Omanyo, katibu mkuu wa chama cha ODM. Na hawakuniangalia tu hivi hivi, wakasema aka ni kama tukakalishe tu kidogo, alafu tutatafuta mwenye anatosha. Mimi ninatosha. Na hapo kwa kiti cha katibu mkuu wasilete mchezo hapo. Kuna watu ambao walichukia hata baba kama bado ako hai. Walituita sisi kwamba hatuko kwa share holding. Tukabaguliwa mpaka kwa kimaendeleo. Ungepata wamekaa kwa meza wanagawa region fulani peke yake. Hapa Busia tulikuwa tumesahauliwa. Mtu ambaye alisema hapana, enough is enough, all Kenyans are equal, ni Dr. Ruto Samoei. Akasema mimi natafuta baba, natafuta baba, na akatafuta baba. Akaambia baba nisaidie. Mtu ambaye anasema naenda kutafuta usaidizi, huyo ni mtu mjinga kweli? Baba akasema sawa sawa. Meanwhile, hakikisha Turkana, Garissa, Wajir, Busia, mahali ambapo pametengwa imekumbukwa kimaendeleo. Kwa hivyo nataka kuwauliza swali moja. Mnataka maandamano ama mnataka maendeleo? Watu wa ubaguzi na kutaka kuleta kuchocha Kenya nzima, watu tuchukiane, washindwe. Imagine hapa kuna Oduori, kuna Atieno, kuna Nanjala, kuna paka Abdi. Tunaishi kabila mingi sana. Lakini mtu aamue kusema kwamba fulani na fulani hawafai, fulani na fulani ndio wanafaa. Hapa Busia kama bado niko mzima, mimi Nahabi Omanyo aka Kipepeo, hii Busia kama bado mnanipenda, itageuzwa iwache kuwa town tu ya magari za Kongo, Rwanda, Burundi kupitia pitia. Itakuwa city with all things that we need in Busia. Hospitali, shule, manjia, mafactory. Hapa EPZ inaendelea. Lazima hiyo factory iishe haraka haraka, hawa vijana wasikose ajira. Vijana power, wamama hai. Khambole mulu wefwe da. Mheshimiwa yulo unomwa mumanya. Mukarembo no mukofu. Amoka khumoka. Nonoli mundu esikhaye we bisya bisya shauri yako. Mumbuliranga bile. Mubunge mulya yekhalanga ngobona, khasi abona, ngojongere, khasi ajongere. Lakini ngabanja khukaba myandu amokapo mbona khandi yakhakangamulukhe ndi baba.
Raka khurerere bindi. So muhakikishe mba bandu babapara, babarerera bandu kama Weta, mubarambi. Mwabonakho Weta mbi endi? Wina murerere. Bas, nataka kuwajenga wamama juu tumekuja kwa sababu ya kujengana na 150,000.
Aya, huyu mama kipepeo anatosha atoshi? Anaitwa Kipepeo, mnamjua yeye? Ni mama ya hapa. Hebu nione mama kama mnampenda yeye. Mama ameleta shilingi elfu wapi?
150. George, bring the money.
Wapi kijana George?
Sasa yeye alipeana nani tena?
Aya, ule kijana akimbia. Aya, sawa.
Kimbia, kimbia.
Asante sana. Wapi makofi ya huyu mama kipepeo? Huyu anatosha matoshi? Asante sana. Aya, nataka tuelewane. Wewe, wewe, wewe,
Tafadhali bwana.
wewe.
Tafadhali bwana, tuwe na heshima.
Sasa nataka tuelewane.
Tuwe na heshima tafadhali bwana. Tuweni na heshima, tuweni na heshima.
Aya, mimi nataka
Tuweni na